Anakuwekea maji ya kunywa. Umeingia tu kwa nyumba, ashachemsha chakula anakuletea, kwa sababu ametii katika ule upendo. Lakini tukija kwa wanaume pia, huu upendo wa kutii kwa mkeo hakuji rahisi rahisi, mpaka na wewe uonyeshe kwamba unapenda. Ni sawa? Mke wako anaweza kukutii kila siku, ukimwambia fanya hivi anafanya. Sasa wewe je, una reciprocate? Je, unalipiza ile kwa kumpenda, ama yeye anang'ang'ana kwa kutii na wewe upendo huna? Ukifika una sababu nyingi. Hapo ndipo pia tunaangalia. Lakini mwanamke mwenye hekima akitii, obviously wanaume wengi huwa wanapenda, lakini akikosa kutii, ule upendo utaanza kurudi nyuma, utaanza kuishi naye kana kwamba mnavumiliana. Na hiyo ndiyo hatari sasa katika ndoa zetu. Maandiko inasema, wacha tusome hichi kitabu kimoja alafu tuangalie vile tutakavyoshuhudia sote. Wimbo Ulio Bora 8. Wimbo Ulio Bora 8 anzia 6. Maandiko yanazungumza jambo pale ambalo inatakikana ulielewe vizuri. Nikisoma Wimbo Ulio Bora, nasoma kitabu cha upendo, nasoma kitabu cha mapenzi, nasoma kitabu cha upendo wa ndani na upendo wa nje, ndio Wimbo Ulio Bora. Sasa nimekwenda kwa Wimbo Ulio Bora ili tupate picha. Msomaji nisomee.
Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Inasema nitie kama muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Kama muhuri juu ya mkono wako. Tulia kidogo. Keti tu kidogo. Anayezungumza sitaki kumjua, yamkini ni Sulemani, lakini mimi naiweka pande zote. Nitie kama muhuri moyoni mwako. Moyo unasimamia roho. Sasa mke wako akutie kama muhuri ndani ya roho yake. Si wewe una mke? Sasa yule mke akugonge muhuri ndani ya roho yake, yani ule upendo wake umegongwa muhuri ndani ya roho yako. Sasa yeye akishagonga ule muhuri wa upendo ndani ya roho yako, huyu mwanamke atakutii kwa sababu tayari amekupenda kwa upendo wa roho, sio kwa upendo wa pesa na mali ulizonazo. Amekugonga kama muhuri. Inasema nitie, nitie kama muhuri ndani ya roho yako. Je, mtu akikutia kama muhuri ndani ya roho yake, huyo mtu atakosa kukutii na kukupenda? Lazima atakupenda, maana tayari amekupa nafasi ndani. Si ni sawa? Alafu hapo mbele inasema, hapo hapo kwa mkono hapo, hebu hapo hapo twende tu.
Acha nimalizie.
Rudi hapo, mimi nataka hapo nyuma tafadhali.
Acha nianze basi. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako.
Kama muhuri juu ya mkono wako. Keti tu. Sasa mke wako akishakuweka ndani ya roho na akutii, mimi najaribu kufunua tu kidogo hapo. Mkono unasimamia utendakazi kila siku, tunajua hiyo. Sasa ikiwa mke wako ashakupenda na amekutia ndani ya roho, utendakazi wake kwako, kama ni maji ya kuoga haambiwi tena, kwa sababu amepiga muhuri kwamba atakutii na kukutendea kazi zako unazohitaji. Pigia Yesu makofi. Kwanza ameanza kukutia ndani ya roho, akakuweka ndani ya roho kama mume wake, na wewe nawe ukamtia ndani ya roho kama mke wako. Sasa huo ni upendo umeanzia ndani. Alafu sasa utendakazi, yani mkono wake, utendakazi wake umepigwa muhuri juu yako, kwa sababu atakutumikia. Kama ni kupika, atapika bila wewe kumwambia. Kama ni kufua, atafua bila wewe kumwambia. Sasa yani itakuwa ni automatic, ni kama sasa mko ndani ya roho, kile unafikiria yeye ndiyo yeye anafikiria. Ukifikiria kwamba saa haya ni masaa yako ya kuoga, yeye ashagonga alarm, kuna muhuri umegongwa ya kwamba mzee wangu anataka kufanya nini?
Uoga. Kwa sababu mambo yote sasa yameanzia wapi? Rohoni. Mwanamke kama huyo atatii na ule upendo wako utazidi kwake. Nimewahi kuwa na watu wengi sana, mtu anaharakisha kwenda kwake nyumbani, ametoka kazini mbio mbio, vipi brother, sipate kahawa hapa? Na baadaye baadaye bwana, baadaye baadaye tutaonana. Hapo mbele inasema mke wangu akishanipenda na mimi nikishampenda kutakuwa na wivu. Kuna kitu kinaweza, hebu soma hapo kwa wivu, kuna wivu hapo.
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti,
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti
na wivu ni mkali kama ahera.
na wivu ni mkali kama ahera. Sasa basi keti tu. Ukishaingiana naye yuko rohoni kwako na utendakazi umeingia, sasa unampenda zaidi ya mauti. Alafu kuna wivu. Wivu ni kwamba, unajua mara nyingine tuelewe Biblia kidogo wapendwa. Tunapozungumzia hasira, kuna hasira ya wanadamu na kuna hasira za Mungu. Kama ni wivu, kuna wivu wa kishetani na kuna wivu wa Mungu. Wivu wa Mungu ni kwamba ukitoka kazini sasa una wivu, unataka umuone mkeo kwa haraka, uko mbio mbio. Huo ni wivu pia, lakini si wivu mbaya. Ni wivu uliochanganyikana na upendo wa mauti. Upendo unaozidi mauti, si sawa? Na hii mnaelewa hata nyinyi. Wakati nyumba ina raha na mnaongea vizuri, hata hapo kwa wazee utasema jamani, ngojeni tutaonana, kwa sababu kuna topic hamjamaliza na mke wako, mmeianza saa za ibada ikafika, mnaenda kujadili Mathayo kadhaa, si sawa? Lakini kama hakuna hiyo, hakuna siku mtaketi pamoja. Kwa hiyo after mke wako kutii na wewe kumpenda, sasa kunaingia kawivu ya kwamba utaki akae mbali na we. Mimi mke wangu yuko bara, amesema naenda siku 4 tu. Hata siku 4 tu. Kwa nini asipige mwezi? Hata hizo 4 zaweza zisiishe ikawa kazi yake. Kwa sababu ana wivu. Ana wivu wa Yesu, si sawa? Na mimi nami hivi napiga mahesabu, huyu jamaa atakuja lini? Maana nani yule mtu anaelewa hiyo ni mmoja tu hapa, mmoja tu hapa. Mmoja tu hapa, Bartimayo ananielewa vizuri sana. Ananielewa vizuri sana. Si sawa?
Amina.
Ndugu Nzai, hebu changia, ni vizuri kuhubiri pamoja. Hii mambo ya kwamba wanawake wanasema sana ya kwamba sisi hatuwapendi. Mimi ninasema ya kwamba mwanamke yoyote atakayetii atapendwa. Lakini huu msemo wao ya kwamba nyinyi wanaume hamtupendi, hakuna hamtuonyeshi upendo wa kutosha. Mwanamke akisimama position yake ya kutii, ule upendo utakuja. Lakini sipingi kwamba kuna wanaume nao ni wakorofi, hata wakapewa utiifu watakataa kupenda. Hebu changia ndugu yangu, tuongee hili jambo.
Tuongee bila mic. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kweli huu mjadala umekuwepo na hata sasa bado uko katika ndoa nyingi, kuna hayo manung'uniko, lakini ukweli kabisa ni kwamba hata hawa wanawake wenyewe wanasema kwamba sisi wanaume hatuwapendi, si eti kwamba hatuwapendi.
Ndio.
Maana hatua ya kwanza mume kumwonyesha mke wake anampenda, kule tayari kuacha familia yake na kuanza kuishi naye maisha. Maana kikweli kabla ya mwanamume aoe, kuna vile huwa upendo wake amekezea kwa wazazi wake, akiwemo mama yake ama baba yake.
Ndio.
Lakini atakapooa huwa ule upendo sasa anauhamisha kule, anauleta kwa mama, kwa mke wake. Na kikweli sisi wanaume huwa tunawapenda wake zetu, maana inafika hata mahali ukatoka nyumbani hata shilingi hauna, lakini umemwachia yeye sababu apate kula breakfast, hata lunch na hata supper.
Yeah.
Lakini wao huwa waoni ule upendo ule, sijui wao wanataka upendo gani tuwafanyie zaidi. Lakini yani kiukweli kwamba ukiona mwanamke hasa kwanza analalamika kwamba hatuendi, jua yeye kwanza huwa kuna mahali ameanza kukosea.
Ndio.
Maana hakuna mtu ambaye anaweza kosa kupenda mke wake wakati unajua kabisa kwamba mwanamke ni nani katika ndoa ama ni nani kwa mwanamume. Lakini ukiona mwanamume fika mahali ameanza kupunguza hilo pendo, basi kwa kuna chanzo, na hicho chanzo wao huwa hawataki kukijua, bali huwa tayari pale pale iko ndio Ni hapo hapo.
Ndio.
Baada ya kuangalia suluhisho au kuangalia chanzo, wanaangalia suluhisho ambayo huwa wanakosea.
Hawaangalii chanzo, wanatafuta suluhu ya lile jambo.
Huwa wanaangalia suluhu. Ukiona hata makanisa mengi sasa hivi wanawake wengi wamejaa, ni sababu ya kwamba sisi tunamtafuta Mungu, bali wanatafuta kupona ndoa zao.
Ndio.
Pastor, niombee ndoa yangu imeendaje? Anasahau kwamba ni yeye ndiye alisababisha hizo shida zote mpaka ikafika pahali ilipofikia. Lakini wanawake watakapogundua kwamba mwanamume hasa ni nani kwa yake, na aanze kuchukua nafasi katika jinsi vile maandiko yanavyosema, maana Mungu najua ni mwema na ni mwaminifu katika kuishi katika ndoa. Ameweka karibu kila mtu apate kusimama katika njia zake, ili katika kushika katika zamu sasa mnakuwa imara, maana wewe ukishika hapa mimi nikishika hapa, sasa nafika mahali ile ndoa inakuwa imesimama, lakini mmoja akiachilia, nafika mahali inayumba yumba.
Ndio.
Sasa wanawake wetu wajichunguze sana.
Amina. Keti tu ndugu Mzai. Point nimeipata. Tunalalamika, hatuangalii chanzo, tunatafuta suluhu. Si ni sawa? Hiyo inaeleweka vizuri sana. Tukirudi tu kwa Biblia, ndio nimpe mwingine nafasi. Maandiko inasema katika Isaya 1:19, mkikubali na kutii. Unaelewa sasa tunaingiza na hiyo wimbo ulio bora. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa mke wako akikubali na kukutii wewe, yale mema ya kwako, mwanamume anaweza kusimamia hata nchi. Mwanamume ana plural kubwa sana, si sawa? Sasa mke wako akikubali kukutii wewe, ni lazima atakula mema ya mikono yako na atakula mema ya kutoka kwako. Kama vile sisi tukikubali kumtii Yesu, tutakula mema ya dunia nzima, si sawa? Lakini mwanamke atakayekataa kutii na asikubali kutii, hakuna vile ataweza kula mema, bali hapo itakuwa ni confusion, ni mkorogano, mnagongana tu mpaka dakika za mwisho. Lakini mwanamke atakayekubali na kutii atakula mema ya huyo mume anayekaa naye. Ndugu Robert, kwa dakika chache tu, mbili tu. Je, hapa unasemaje? Wamama wanasema sisi hatuwapendi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Jambo hapa ambalo linaniguza sana ni kuhusu kutii. Mwanaume yeyote anapoona ya kuwa anatii, unaheshimiwa. Sidhani kama kuna jambo gumu ambalo linaweza kushindwa kufanyika, kwa sababu ni nini ambacho kinafanya utiifu uondoke katika ndoa?
Ndio.
Jambo la kwanza ni kusikiza maoni na mawaidha ya watu ambao hawafai kuhusika katika mawaidha. Kutafuta maoni na kufananisha maisha yako na watu wengine. Unapofananisha maisha yako na mtu mwingine, unaanza kusikiza sauti tofauti. Unaposikiza sauti tofauti, utiifu unaondoka. Unaanza kuangalia yule anapenda mke wake kiwango hiki, mbona mimi sipendwi hivyo? Unataka kile kitu ambacho pengine uwezo wa mume wako haufikii pale. Sasa utiifu pale unaondoka, kiburi kinaanza kuingia. Kiburi kinapoingia, heshima huondoka. Na unapoonyeshwa kiburi, hakika hata upendo utaondoka, kwa sababu hakuna mwanaume atakayependa mwanamke anaye kiburi ambaye yuko gangari. Sasa mwanamke anapokuwa na ujasiri ya kuface mume wake katika anatoa mbabe katika hali ya ndoa, inashindikana katika mapenzi mwanaume kumwonyesha upendo wa dhati katika moyo wake. Sasa unapoanza kukompea yule mwanaume, mwanaume ni mfalme, kila wakati anataka kusifiwa katika mahusiano. Sasa kinachosababisha sana utiifu kuondoka ni maisha, kufananisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine, ama kutafuta usaidizi kwa watu ambao pengine hawatakusaidia katika mawaidha ya kujenga ndoa yako.
Ndio. Amina, tosha tu. Mwanamke atakayetii unakubaliana naye kwamba atakula mema.
Ndio.
Hata mimi, hata wewe mke wako kama anakujibu vizuri, babake fulani umeingia, karibu karibu karibu, kaa. Ehe, umeshindaje? Ah, nimeshinda vizuri. Haya, nikupikie chai, wataka ya rangi ama ya maziwa leo? Ah, nataka ya rangi. Basi nilikuwa nakutania iko tayari, ishaiva tayari. Yaani unakuta roho imetulia.
Lakini ukiingia hata mtu wa kukupokea hakuna. Ukishaketi unakaa nusu saa kujaja mtu, ukija mtu amenyosha mkono, weka pesa na yuko serious. Sasa kuna aina mbili, huende kawa wewe pia ni mbaya ama huende kawa kuna shida. Sasa hapo ni itengezwe. Sisi wazee tunafundishana, kama kuna mahali unaona unaenda vibaya, si utatengeza tu. Karibu ndugu yangu Ratemo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili jambo tumishi sisi wanaume, wacha niseme tu sisi wanaume huwa kwa mwanamke sisi ni watu ambao yani mwanamke akishatii huwa sisi ile maongeo yake tu huwa mwanamke anaishiwa kabisa na nguvu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa mwanamke atakuwa anaongea vizuri na wewe, mimi sioni kama kuna mwanaume atakuwa na ile kutopenda ama atakuwa na ile nini.
Amina.
Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Haswa hao wanawake, mimi naweza sema wengi sana ndio wanachangia hizi ndoa kupata matatizo, kwa sababu mwanamke akitii utapata mwanaume naye akienda kombo kombo, huwa ni nadra sana.
Ndio. Ndio.
Ndiposa unaona kule kwa naweza sema kama hawa, naweza sema kama acha nitumie kama mfano mpango wa kando.
Ehe.
Mpango wa kando huwa akishika mwanaume huwa yani kila kitu, hata maji ya kuoga anamwekea, hata kumlisha, yani anafanyia mwanaume mambo ambayo yule mke wake anaweza kumfanyia lakini hawezi fanya.
Hata kumlisha, unalishwa tu. Shika kijiko ni nzito.
Hata yule, hata unaweza sema ni uchawi, lakini hakuna uchawi, ni yale mambo tu anamfanyia.
Hakuna uchawi.
Sasa hawa wanawake wakifuata tu hayo mambo, ndoa itapona.
Tuonane kwa kongamano, tukutane kwa kongamano, ili jambo tulijaribu jadili vizuri, si sawa?
Amina.
Kwa sababu mara nyingi mwanamke anaweza akakutii na akaona mazuri na asikutii, alafu yeye akawa na kulaumu kwamba wewe ndio mbaya. Haswa wanawake wetu ambao labda wengine wanafanya biashara ama kazi, akishashika tu zile pesa sasa anakuwa mjanja, analengea kwao. Faida ikitoka, wewe unaona unang'ang'ana hapo kwa nyumba unatoa tu sasa unauliza sasa ina haja gani ya hiyo biashara basi? Mimi hata ikianguka na kusupport, lakini sioni hata peni, hata sioni bandali la unga labda limewekwa hapo. Wewe saa yote ni kulalamika tu. Sasa hajakutii kwa sababu ile biashara mkianza mliketi mkaongea kwamba hii biashara itatusaidia hapa ndani. Lakini mwanamke akishagusa pesa akili inalenga kwa ambapo niangalie mahali ambapo sasa ndio kwake. Lakini wanawake wengi hasa akipata kazi anarudi kugeuka, alafu anarudi kulalamika. Tukuache ama tukuache ama haikuongea.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi changizo yangu ni kwamba mwanamke yoyote utakapoona wakati wowote analalamika, yeye mara anasema mume wangu ana hivi au sijui nini, maneno mengi.
Ndio.
Unajua mwanamke kama huyo huwa kwanza, kitu cha kwanza huwa anakosa kutii. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi wanaume, nasema tumia mfano wa kusema kwamba sisi wanaume ni kama mkate, hatuna ladha ndani ya chai ya rangi, kwa sababu mkate utakapochukua ukiweka kwenye chai, ule mkate huo unaisha kwanza, unaona.
Ndio. Hauna chake.
Sasa wakati wowote mwanamke akitaka kupendwa ni atii kwanza, ndo ataona upendo wa mume wake.
Ndio. Amina.
Hapo akitii ataona upendo wa mume wake.
Hata andiko limesema katika Isaya, mkitii
Mkitii
Hakuna mema ya
mtakula mema ya nchi. Na hiyo ni sisi tumtii nani?
ya nchi
Yesu.
Yesu
Sasa hii ndoa yetu nayo, mke wako atakapokutii atajua mpaka una pesa ngapi, atajua mali zako zote, lakini asipotii hawezi pata hiyo nafasi. Sasa hapo itakuwa ni kukorogana, si sawa?
haiwezekani.
Karibu ndugu Tuti, tusalimie, alafu kisha utuambie wazo lako kuhusiana na hilo jambo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Shukuru kuwaona siku ya leo.
Amina.
Yesu ametuwezesha tukutane tena.
Ndiyo.
Mimi katika changizo langu nasema ya kwamba kile kitu kinasumbua sana katika ndoa ni mawasiliano.
Ndiyo.
Maana ukiwa na mawasiliano utagundua haraka ya kwamba shida ilianzia wapi. Maana wanaume saa ingine wanaweza kufunga ile mawasiliano, ikawa mawasiliano si mazuri, na ikiwa communication haipo katika ndoa, kile kinaingia ni kulaumiana. Maana mke ataanza kulalamika na mume pia naye ataanza kulalamika. So kila mmoja atakuwa na laumu kivyake, lakini wakikaa chini wazungumze, kila mmoja aeleze mahala anaona kama anakosewa,
Ndiyo.
na mkikubaliana, then from there kila kitu kitatengenezeka na upendo utaingia na kutii pia kutaingia.
Yes.
Sababu mimi nasema mwanamke alipractice hiyo kutii, kwa sababu mwanaume ulipokutana na yeye ukamwambia unampenda akuje kwako, alitoka kwao akaja kwako, kumaanisha alikuwa tayari kufanya nini? Kutii. Sababu kutoa mtu kwao mpaka aje kwako, hiyo ni kutii tayari. Then from there unaendelea kuzungumza, mawasiliano yawe ni mazuri. Ukiendelea namna hiyo, hizo shida zitakuwa. Even though kunakuwa na marafiki, marafiki wakiingilia, kama vile Robert amesema, mama akiwa na marafiki wabaya wanaweza kumshauri mambo ambayo sio, kwa sababu uwezo pia haulingani.
Ndiyo.
Kuna mwingine bwana wake pengine uwezo wake ni mzuri, na pengine wewe uwezo wako uko chini. So akiingia rafiki mbaya, apeane ushauri mbaya kama huo, ya kwamba kwake yeye nyama lazima iliwe kila siku, na wewe huwezi kuafford maisha kama yale, na afuate hiyo ushauri, shida pia inaingia. Lakini all in all ni kukaa chini na kuzungumza.
Ndiyo.
Unapozungumza, hata kama adui aliingilia akakulinganisha wewe kama wewe haumbona hauko kama babake fulani, huwa wanawake ni wepesi sana kusema hivi.
Washa hizi.
Basi mnaweza mkazungumza, babake fulani mapato yake pengine yako juu, mimi yangu, lakini
Zile za kule na ya nje. Nani wewe unaelewa?
tukiomba Mungu siku moja Mungu atanibariki.
Umechelewa.
Na katika kule kuwasiliana na mazungumzo mazuri katika nyumba, mmoja akimuelewa mwingine na mwingine akimuelewa mwingine, basi hayo mambo yote yatafanya nini? Yatasuluhishika kwa haraka.
Amina. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Mambui, labda una la kuongezea?
Mimi pengine kile nitakachosema ni hawa wanaosema hawapendi ni mpaka wakae wazi wanataka kupendwa kwa viwango gani.
Ndiyo.
Maana unajua kila mmoja ako na njia yake ya upendo.
Ndiyo.
Sasa pengine yeye anataka apendwe, abebwe mgongoni, azungushwe kila siku mume wake kutoka kazini. Pia akae wazi kwa mume wake. Unajua kuna mwanamume yeye anaweza akakupenda tofauti na vile ulikuwa unatarajia.
Ndiyo.
Sasa pengine mwanamke anataka awe anabebwa kila siku, kabla hajalala aimbiwe lullaby, ama pengine yeye mapenzi yake anaona hapendi kwa sababu yule mwanamume anampa pesa kidogo kidogo. Sasa ni mpaka kae wazi ni sehemu gani ambapo amekaa akajiona ya kwamba apendwi.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Hili jambo tunaliongea polepole, lakini kuna watumishi makanisani ama miongoni mwetu wanapitia changamoto sana ya hili jambo la uzito wa kuingia katika ibada Kama kuna mambo ama uchungu fulani ndani ya roho. Na tunaongea polepole, lakini nikipata nafasi kongamano hili linalokuja kuna mtumishi atatumika, kisha nitamalizia. Tutazungumzia jambo hili kidogo tupate kujua, kwa sababu hata hivyo ndio mke wako aache kukutii, pia kuna huenda kawa wewe mwanamume pia umeenda vibaya. Kwa hivyo tunaangalia pembe zote, hatuwezi tu kuwalaumu hao. Nao tukiwapa nafasi ya kuongea, wanaweza kuongea mambo mpaka tukashangaa, si sawa? Kwa sababu kuna mtu yeye akiingia kwa nyumba hacheki, yuko serious. Jamani, sukani wangu chana na mimi ile nini ile. Na sasa huyu mtu kama huyo, hata kama unamtii, si unaona movement zake hazieleweki, si sawa? Lakini kama ni mtu ambaye pia yuko jovial, mnaweza kuongea kama vile Tuti amesema, mnaweza kuongea. Lakini mara nyingi mawasiliano huwa yanakoseka wakati roho zishafungika tayari. Ndio mmoja anaamua hataki kuongea, hataki kuongea. Huwa kuna kitu kimekoseka tayari, kwa sababu mlipokuwa mnaoana hamkutumia sign language, mliongea tu vizuri. Sasa kuna kitu kimekoseka. Sasa mawasiliano yakikoseka, vile Tuti amesema, mmoja ataanza kunyamaza na kufura na kuficha mambo yake mpaka mwisho inakuja inalipuka. Lakini inafaa tukifundishana turegeshane pale kwa mwanamke awe kwa position yake ya kutii na mwanamume awe kwa position yake ya kupenda. Basi hapo tutakuwa tumeenda sawa. Lakini nikazungumza juzi nikasema kuna misingi ambayo vitu ambavyo kama mwanamume una uwezo wa kusema hii sitaki. Huo ni uhuru tumepewa. Hata Yesu mwenyewe kuna mambo ambayo huwa hataki sisi tufanye, si sawa? Nikipeana tu mfano kwa nyumba yako wewe, kuna vitu vinaweza kuwa vinafanyika na huvitaki, lakini huwezi kukataa kwa sababu umeokoka. Ukisema unavikataa, basi yule mwenzako atakutajia wokovu wako, si sawa? Lakini kama mwanamume, kama unaona kitu hiki ni kibaya na kitaleta shida kwa nyumba yangu, ni vizuri ukikatae kwa kumketisha mwenzako chini, umwambie mimi tabia hii siitaki. Ni sawa? Hapo utakuwa unajenga nyumba yako haina makosa. Kwa mfano, umemkuta mke wako na group fulani pale, na ameshakwambia nawahubiria na hawataki, lakini kila siku yuko nao, na unaona kwamba hata yeye mwenyewe sasa, Wagalatia inasema jiangalie wewe mwenyewe usije ukaghafilishwa. Unaona yeye mwenyewe ameanza kubadilika na tabia za kama wale, mfano wa nje mavazi. Alianza kuwahubiria akiwa na dera, wakammeza. Sasa yeye pia anavaa mini skirt sasa. Sasa hizo ni vitu sasa unaanza kumwambia mimi sitaki ukae na wale. Kama injili wameikataa, achana nao, si sawa?
Chana nao.
Okay, umempa mke wako pesa, mke wangu hizi ni pesa, angalia mambo na matumizi ya nyumba hapa. Alafu mke wako aende anunue bonge la kabati ama anunue TV, alafu aje akwambie pesa zimeisha within 3 days, na wewe mwenyewe huna mahali kwingine kwa kupata pesa. Utamuita mke wangu, kaa hapa, nilikuwa nimekupa zile pesa za chakula, kama ni mambo na kabati na TV nitanunua mwenyewe, sitaki nikikupa hizi pesa, lenga mambo na chakula. Sasa nitatoa wapi zingine? Unaweka msingi, ni sawa? Lakini ukisema kwamba mimi nimeokoka, sasa amenunua TV wacheka cheka tu, amenunua kabati wacheka cheka tu, sasa wacheka cheka na huna za kumpa tena, eh? Wewe wacheka cheka kwa vile umeokoka, hutaki kuweka msingi, eh? Lakini ni lazima umwambie hii mimi sitaki. Haya, nataka kwenda kwetu wiki ijayo. Sawa mke wangu, kwenu utaenda, lakini pesa sina, wiki ijayo nitapata mwezi ujao. Sasa yeye ni asikize na kutii, sio akwambie lazima unipe pesa, mimi nataka wiki ijayo niende, haiwezekani. Sasa inakuwa ni sababu lazima umwambie mke wangu, hapo unaenda vibaya bwana, nituelewane, unajuaje ninayo ama sina? Unaona bwana?
Kuna vitu vingine ni lazima ukatae. Kama mzee wa nyumba lazima ukatae. Kwa mfano, kuna ndoa ambazo mke hajaokoka, sasa anakwambia nataka pesa za kwenda kusonga. Unamwambia mke wangu, pesa mimi ninazokupa za chakula, mimi mambo na urembo najua ni dhambi na siwezi kukupa pesa za urembo. Sio umeokoka sasa unaambiwa pesa za urembo na umeokoka unapeana. Kwa vile usipopeana wewe utakuwa umeokoka vizuri, ni lazima umpe. Hapana, kuna vitu kama wanaume tuwe na stand, si ndio? Ndio nyumba yako, yaani hapo ni kichwa, wewe ndio kichwa. Kumbuka hii ninawaambia, lakini nyumba itakapoanza kuharibika, mama hataangaliwa, wewe kichwa ndio utakuwa unaangaliwa, ni nyumba ya fulani. Sasa umeweka mikakati gani ndani ya nyumba yako? Mke wako anaweza kuambia, mimi mume wangu mimi sitaki mboga hapa, kila ukirudi jioni njoo na nyama kilo 2. Na kwa vile umeokoka unacheka cheka tu kila siku unaingia na nyama. Ah, waumia bwana, unaumia. Mwambie mke wangu ni lazima pia tuvumilie, tufanye hivi na hivi. Unaweka mikakati. Kwa hivyo tukiweka namna hiyo itakuwa vizuri. Na mwanamke mzuri ambaye upendo wa mumewe hauwezi kumkosa ni yule anapoambiwa jambo anasikiza na kutii. Huyo atapendwa miaka yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Nafikiri nimesukuma ujumbe wa Mwambui kutosha. Tutakuja kuongea haya mambo mengine siku ya kongamano. Kile ninachosema ni kwamba watumishi wenzetu, niliwaambia kwamba nimealikwa Mount Teberia na leo hii umesafiri Anderson na mtumishi J.R. Monyo. Mwenyeji wao kule ni Rogers Dua. Kesho watashiriki Mount Teberia wakiniwakilisha na wakiwakilisha utukufu wa Yesu mahali pale, na huo ni urafiki tunatengeza, alafu kisha watarudi kesho jioni. Kwa hiyo hata kama msipowaona, jueni wapo tu, na Yesu Kristo atazidi kutuongoza. Huenda mtu ana jambo ama ana hoja kabla sijamaliza. Kama kuna jambo labda ungependa tuligusia ama huwa linakutatiza, karibu tu, karibu tu. Mzee Tuti, hatukuwa na wewe Jumapili, nafikiri ulikuwa umeshikika kidogo.
Nilikuwa nimeshikika mahali.
Amina, karibu sana. Kuna mtu labda ana kitu ambacho angependa tujadili, kama sivyo tuende nyumbani mapema, kesho turauke, si sawa? Kesho turauke kanisani. Kama hakuna, basi karibu kiongozi wa ibada, na Yesu Kristo akubariki.
Amina. Basi ni wakati wa kutoa sadaka.